Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Prosper Joseph Mbena, mbunge wa Morogoro Kusini, sasa aulize swali lake.
Huko Morogoro Kusini, nyumba zote zilizomo ndani ya mita 60 zimewekewa alama ya X tayari kwa kubomolewa katika maeneo ya Ruvu, Kitangile, Kisemu, Mtamba, Nzasa, Kingazi, Kisanzela, Tumbau, Mvuha na Mgazi hadi Kisaki. Je, serikali inatoa kauli gani?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Prosper Joseph Mbena, mbunge wa jimbo la Morogoro Kusini, yenye sehemu A, B na C kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeanza utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Bigwa hadi Kisaki kwa kuanza na kazi ya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa sehemu ya barabara ya Bigwa hadi Mvuha ambapo ni kilomita 78 uliokishaanza baada ya kusaini mkataba na mhandisi mshauri Unitech Civil Consultants Limited wa Dar es Salaam akishirikiana na Multitech Consultant Pty Limited wa Gaborone, Botswana kwa gharama ya shilingi milioni 713,471,140. Mkataba wa kazi hii ulisainiwa tarehe 9 Septemba 2014 na unatarajia kukamilika tarehe 30 Juni 2016. Aidha, upembuzi yakinifu na usanifu huo utajumuisha pia madaraja ya Ruvu, Mvuha na madaraja mengine yote yaliyoko kwenye sehemu ya barabara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mara baada ya kukamilika kwa upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, ujenzi wa sehemu ya barabara ukijumuisha madaraja ya Ruvu na Mvuha yaliyoko katika sehemu ya barabara hii yatajengwa kulingana na upatikanaji wa fedha. Aidha, usanifu wa daraja la Dutuni ulikwishafanyika na kukamilika mnamo Septemba 2014. Hata hivyo, ujenzi wa daraja jipya haujaanza kutokana na ufinyu wa bajeti. Wakala wa barabara mkoa wa Morogoro utaendelea kuyafanyia matengenezo stahiki madaraja haya ili yaendelee kutumika. Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusu fidia, serikali haina mpango wa kuwajengea nyumba wananchi waliowekewa alama ya X na ambao nyumba zao zitahitajika kubomolewa ili kupisha ujenzi wa barabara mpya. Fidia ya fedha italipwa moja kwa moja kwa kila mwananchi anayestahili fidia kwa mujibu wa sheria ya barabara namba 13 ya mwaka 2007 na kanuni zake za mwaka 2009.
Mheshimiwa Prosper Mbena, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa barabara inayozungumzwa hapa kujengwa kwa kiwango cha lami ni Bigwa hadi Kisaki na si Bigwa hadi Mvua ambayo ni sehemu tu ya barabara hii, na kwa kuwa serikali inazungumzia ufinyu wa bajeti pamoja na kupatikana kwa fedha, ndipo ujenzi kamili wa barabara hiyo uanze. Je, serikali ipo tayari kuruhusu ujumbe wa wananchi wa Morogoro vijijini ukiongozwa na wabunge wao wa jimbo la Morogoro Kusini na jimbo la Morogoro Kusini Mashariki ili waweze kwenda kumwona mkuu wa nchi na kufikisha kilio chao, na ikiwezekana waweze kujua kwa nini wafadhili wa MCC2 ambao walipangiwa kutekeleza mradi huu wameuacha na sasa unawaadhibu wananchi wa sehemu hiyo? Swali la pili, kwa kuwa madaraja yaliyotajwa hapo hususan daraja la Ruvu, Mvuha pamoja na Dutumi yanahatarisha sasa maisha ya wananchi wanaopita humo barabarani kwa kutumia madaraja hayo, Je, serikali itaanza mara moja utengenezaji, matengenezo ya haraka ya kuwawezesha wananchi kupita kwa usalama? Naomba kauli ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Prosper Joseph Mbena aliyekuwa msaidizi wa Rais wa awamu ya 4 kama ifuatavyo. Kuhusu kumwona Mheshimiwa Rais, nadhani anafahamu utaratibu, anahitaji kuwasiliana na viongozi wa mkoa, na kadiri mkoa utakavyoona kutokana na hoja zitakazoongelewa hilo linaweza kufanyika. Lakini kikubwa ninachomweleza niliyomjibu hapa ni dhamira ya dhati ya serikali. Barabara hii kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ya kutoka Bigwa hadi Kisaki tutaijenga kwa kiwango cha lami kama tulivyoahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kama ambavyo viongozi wetu wakuu wakati wa kampeni na wakati wa misafara mbalimbali wameahidi, tutaitekeleza katika kipindi hiki cha miaka 5, na tunaanzia na nusu yake kutoka Bigwa hadi Mvuha, na ambalo tayari maconsultant wanalifanyia kazi, tarehe 30 Juni wanalikamilisha, na baada ya hapo tutaanza kutafuta fedha za kujenga hiyo. Kwa upande wa swali lake la pili, ni kama nilivyojibu katika swali la msingi kwamba TANROADS Morogoro wataendelea kuyaimarisha madaraja hayo na kuyafanyia matengenezo ili yaweze kutumika kwa usalama na wananchi wa maeneo hayo.
Mheshimiwa Dr. Pudensiana Kikwembe.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia nafasi nami niulize swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali yetu ina lengo jema la kuunganisha barabara za mikoa ili kuharakisha maendeleo katika nchi yetu yote, na kwa kuwa ujenzi huu wa barabara nyingi imekuwa ikikumba nyumba nyingi zinazokuwa pembezoni mwa barabara ambazo zinawekewa X, kwa mfano kutokea Ilalangulu kwangu kule mpaka Kasansa. Na fidia mara nyingi, Mheshimiwa Naibu Spika, inakuwa wanatathmini fidia pale ambapo pesa zinakuwa hazijapatikana, lakini pindi zinapopatikana wanakuja kuwalipa wananchi fidia ile ya mwanzo. Je, serikali inasema nini kufikiria namna ya kutathmini upya fidia za wananchi mara ujenzi unapoanza?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kikwembe mbunge, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ya fidia ile ya zamani na hata ya sasa ya mwaka 99 imeeleza wazi kwamba baada ya kufanyiwa tathmini na kama fidia ikachelewa kulipwa, kuna penalty zimewekwa, kuna adhabu imewekwa. Kwa hiyo zinalipwa zaidi na kuna utaratibu wa malipo yanaongezeka kwa kadri muda unavyoendelea kuongezeka. Nadhani hiyo sheria tuliiweka kwa makusudi kabisa, tukijua wakati mwingine uwezo wa serikali, maanake miradi mingi inaihusu serikali, kulipa kwa pamoja ni mdogo, na hivyo katika kuwafidia wale ambao wanacheleweshwa kulipa, kuna utaratibu huo wa kufanya mahesabu mapya kwa kuzingatia kipindi ambacho kimecheleweshwa kulipwa. Na namhakikishia Mheshimiwa mbunge hili litatekelezwa pindi tutakapoanza kupata nguvu ya kulipa fidia katika eneo lihusika.
Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga.
Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba niulize swali la nyongeza ambalo swala hili linalingana kabisa na Morogoro vijijini. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya kutoka Njombe Mdandu Iyai na kutoka Njombe Lupembe mpaka Madeke, barabara hizi zilishafanyiwa pembuzi na usanifu miaka miwili mitatu iliyopita. Je, serikali ni lini sasa barabara hizi zitaanza kujengwa kwa lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanga, mbunge wa Makambako, swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Sanga ni mfuatiliaji sana kama ilivyo kwa Mheshimiwa Prosper Mbena pamoja na Mheshimiwa Kikwembe, ni wafuatiliaji sana wa masuala ya barabara katika maeneo, barabara na fidia katika maeneo yao. Niwapongeze sana kwa hilo na nawaombeni muendelee na juhudi hizo, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnatuunga mkono sisi tulio katika Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ambayo dhamira yetu pekee ni kuwajengea wananchi miundombinu. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ambazo ameziongelea Mheshimiwa Sanga ni barabara ambazo katika bajeti ambayo mmeshaipitisha kuna mafungu ambayo yametengwa kwa ajili ya kuanza kujengwa kwa lami. Mimi namhakikishia Mheshimiwa Sanga kwamba zile fedha zilizotengwa katika barabara hizo mbili, ikiwa na ile ya kwenda Madeke na hii ya kwenda Iyai, tutaisimamia kuhakikisha fedha zilizotengwa zinaanza kutumika kujenga barabara hizo kwa kiwango cha lami kama ambavyo viongozi wetu wa kitaifa waliahidi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sifa ulizozitoa unanishtaki mimi ninaye waita watu ili waulize maswali, maana umewataja wale tu waliouliza kwamba ndio wafuatiliaji. Mheshimiwa Daniel Mtuka, swali la nyongeza.
Asante Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii nami kuuliza swali dogo la nyongeza. Wilaya ya Manyoni kuna barabara ya kutoka Manyoni kwenda Sanza. Tatizo la mto Sanza ni sawa kabisa na tatizo lililoko kule Morogoro Kusini. Daraja hili ni kubwa, linaunganisha Manyoni na Dodoma kwa jirani yangu kwa bwana Mheshimiwa Badueli. Lilijengwa mwaka juzi likakamilika, lakini mwaka jana mvua iliponyesha daraja hili limebomoka na sina mawasiliano na jirani yangu hasa wakati mvua zikinyesha. Ni lini serikali itatujengea daraja hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa mkoa ambaye ni kati ya wabunge wa mkoa wa Singida walio
Manyoni Mashariki, Manyoni Mashariki.
wa mkoa wa Singida ambapo ni jimbo la Manyoni Mashariki, ambao ni makini kama walivyo wabunge wengine katika kufuatilia masuala ya wananchi. Na mimi kwa kweli nichukue nafasi hii kumpongeza kwa kazi kubwa anayoifanya ya kufuatilia mahitaji ya wananchi wa Manyoni Mashariki, na kwa kweli huwa anaendaga mbali zaidi, anafika hata maeneo ya Bahi yale ambayo yanaungana na eneo lake na maeneo ya Manyoni Magharibi pamoja na kwa Mama Mlata. Mimi namshukuru sana na kwa kweli nawapongeza sana kwa juhudi hizi zote mnazozifanya. Na waombeni muendelee kutuunga mkono katika dhamira yetu ya kuwajengea Watanzania miundombinu.
Na kuhakikishia Mheshimiwa mbunge, hivi ninavyoongea CEO wa TANROADS Taifa Patrick Mfugale ananisikia na atahakikisha nawasiliana na viongozi wake, wasaidizi wake wa mikoa hii miwili Dodoma na Singida ili waweze kuangalia hili eneo ambalo kwa taarifa yako mbunge mawasiliano yamekatika. Nilisema kwamba kwa sasa baada ya mvua kukatika mkazo wetu mkubwa kwa sasa ni kurudisha mawasiliano katika maeneo yale yaliyokatika. Kwa hiyo kama hili ni mojawapo kama ambavyo amelisema, hao viongozi wa TANROADS na wataka walishughulikia haraka sana ili warudishe mawasiliano, wananchi waendelee kupata huduma za usafiri.